Kilichobakia kwenye jiji la Arusha ni kwa wale wadudu kuweza kupunguza jazba, na yote kwa yote ni kwamba baada ya kuwa na mazoea mazuri na kuwa na ukaribu mzuri na Paul Makonda ndo ambavyo imeweza kupelekea sometime hata kwa baadhi ya wadudu katika lile kundi lao wamekuwa na hofu na kutamani sana kumuona tena Paul Makonda akiwa anaendelea kuroll jiji la Arusha. Of course ni upendo mkubwa sana, anaendelea kuona kabisa kwamba yani Paul Makonda amekuwa na detective segment kwa wananchi kwa ujumla, yani katika sehemu aliyopo inameendelea kuwa na uzito mkubwa sana kiasi kwamba mpaka imefikia hata wadudu pia nao wanakosa amani kuto kumwona Paul Makonda. Maanake ni upendo dhahiri, upendo ambao umeweza kukithiri na kuweza kulifahamisha taifa ni kwamba Paul Makonda ana mchango mkubwa sana katika taifa letu la Tanzania, yaani kwa asilimia kubwa kwa hiki ambacho kimeweza kujitokeza katika mitandao ya kijamii, japokuwa kuna viongozi wengi sana wanatamani kuweza kufikia ile power, lakini pia na convincing power alionayo Paul Makonda, na ndio maana kwa upande fulani ni lazima tu Paul Makonda atakuwa na maadui, kwa sababu yeye kama yeye the way jinsi anavyoongoza, sio kila kiongozi atakuwa anapenda Paul Makonda anavyojituma, Paul Makonda anavyofanya jitihada zake, ama Paul Makonda anapokuwa akiwa katika zile hoja zake na sehemu za mikutano tofauti tofauti. Yani sio kila kiongozi anatamani kama Paul Makonda anavyofanya, maana yake ni lazima tu kutakuwa na utofauti, lakini tunachokiangalia na ule mzizi ambao unaweza ukafanya taifa letu liendelee kuwa na amani ni kuweza kuzingatia kile ambacho kinatekelezwa kwa viongozi. Kwa hiyo kwa Paul Makonda kuweza kurudi tena ama kurejea kwa upande wa mkoa wa Arusha, manake ni swala ambalo wadudu wao wanalisubiri na lengo lao tu ni kuweza kuona upi uwepo wake kama kawaida. Sema tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.